Mtazamaji wa Sabikha TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi kipindi hewani kilikuwa ni madrasa zetu, na hapa tunatamatisha kama ilivyokuwa ada tangu asubuhi mpaka wakati wa alasiri. Kulikuwa na maonyesho ya watoto madrasa ambayo yamefanyika hapa katika kata ya Zingiziwa chini ya Almadrasa Madina iliyopo maeneo haya haya ya Zingiziwa, lakini kubwa zaidi ni chini ya Sheikh Muhammad Ali Kitengo ambaye yeye alikuwa ndo muasisi wa madrasa hii, lakini pia ameweza kuwafundisha watoto hawa mada tofauti tofauti. Wameonyesha jambo zuri zaidi katika jamii yetu ya Kiislamu na wamesoma kwa kina zaidi, wamesoma kila ambacho kiweze kuonekana kizuri zaidi, lakini kulikuwa na mengi sana ambao wao wameweza kutueleza. Tumesoma Qur'ani, tumesikiliza Qur'ani ikisomwa, lakini pia tumepata furaha ya kuona kwamba namna gani wamecheza, kasidi imesomwa, na wakati mwingine hatimaye imekuja kusomwa moja ya utenzi mzuri sana, na mbele yangu ninaye mmoja kati ya watu ambao yeye alisoma utenzi mzuri zaidi kuelekea kilele cha maadhimisho haya ya madrasa ya Almadrasa Madina. Wao waliandaa moja ya tenzi na hatimaye wakausoma utenzi kwa makini zaidi. Katika vesi moja hapo ni kumshukuru al-Ustadh Sheikh Muhammad Ali Kitengo ambaye yeye ndio mwanzilishi, ndio muasisi, ndio mdiri wa madrasa hii. Basi tupate nafasi ya kuweza pengine kuzungumza na mmoja kati ya wanafunzi hapa ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV, wapenda kujua wewe unaitwa nani na ni nani katika madrasa hii?
Naitwa Nasra Ramadhani, ni amirati katika madrasa hii.
Nasra, ukiwa kama amirati katika madrasa hii, mwaka jana mlifanya vizuri zaidi, lakini pia mwaka huu nao mmefanya vizuri zaidi. Katika jambo ambalo mimi limenikosha ni katika usomaji wa utenzi tu. Je, ni nani ambaye anawafundisha katika namna ya kuandaa utenzi, lakini pia kuonyesha hadhara nzima iliyofanyika kuanzia asubuhi mpaka wakati huu?
Tunataka kumshukuru shehe wetu Kitengo, na pia ambaye anatufundisha na kuandaa vitu vyote ni dada yetu mkubwa ambaye yeye ni amesoma hapa chuo muda, anaitwa Dakurusumu kwa upande wetu sisi. Ndo ambaye ameandaa vitu vyote hivi ambavyo mnaona vinafanyika hapa kwa kushirikiana na wanafunzi wote.
Pengine una lipi la kuambia ustazi wenu katika kuendeleza haya ambayo yanafanyika, lakini pia ushauri kwa wazazi na walezi kwa support watoto kwenda madrasa, kuja hapa kwa ajili ya kupata elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia namna wakati mwingine tuliona watoto wakisoma mada sometime zile mada zilikuwa zinagusa jamii. Nini hasa ambacho unamwambia al-ustadh Sheikh wenu mkuu mdiru ambaye ni Ali Muhammad Kitengo?
Tunamshukuru sana na tunamuomba atuzidishie, na Mungu tunamuomba ampe umri mrefu ili aweze kuendelea kutupa elimu hizi ambazo tunazipata. Na tunaomba wazazi wawalete watoto wao chuoni, maana elimu hii inatusaidia duniani na akhera. Maana unaposoma unakuwa na hofu ya Mungu kwa kuogopa mambo machafu ambayo ni tofauti na mtoto wa mtaani mambo ambayo anafanya. Na muda ambao unakuwepo chuoni kuna mambo mengi ya mtaani ambayo yanakuepuka ambayo ungeweza kuyafanya ukiwa mtaani, lakini ukija chuoni inaweza ukawa ni kama kukusaidia kwako, msaada kwako, sababu tunapata faida kubwa sana tunapokaa katika madrasa hii.
Pengine sasa tumeona wanafunzi mwaka hadi mwaka wanaongezeka zaidi, na mara baada ya kuhitimu masomo yenu pengine ya sekondari, mnarudi shuleni, mnarudi madrasa au mnakuwa mnaendelea na masomo ya kawaida?
Tunarudi madrasa hapa na tunakuwa tunaendelea, na inawezekana ikawa tunasoma zaidi ya wenzetu, maana kuna darasa la asubuhi pia muda siku ambazo zinakuwa za shule. Wapo ambao wanasoma hapa washamaliza shule, wamemaliza masomo yao na bado wanasoma.
Wito wako ni upi sasa kwa wanafunzi wenzio ambao walipata nafasi kufika hapa, lakini pia wakazungumza, wakasoma mada tofauti tofauti ambazo wamefundishwa na ustazi, lakini wapo wakitoka hapa wanakwenda kufanya mengine tofauti na yale ambayo wamesoma katika madrasa hii?
Wito wangu ni kuwaambia wanafunzi wenzangu, tunayofundishwa tuyaweke kichwani na mafunzo tunayopewa tuyapate kama anavyosema. Sio unafundishwa ondoka unaachana nayo hapo hapo, ufatishi yale ambayo unaambiwa. Hiyo inakuwa sio vizuri, na pia inakuta kwamba mnaweza ikaonekana kwamba wanavyofundishwa pale ndio mambo wanaofundishwa hayo kufanya, kumbe wanaweza wakawa wanalaumiwa bure, ni mambo ambayo ya wanafunzi wenyewe.
Okay. Nini situtegemee sasa mara baada ya wanafunzi kusoma mada nzuri, lakini pia nyinyi ambao mmekuwa wakubwa, mmepata elimu ya kutosha kuelekea wadogo zenu ambao wako chini, unawaambia nini ili wao katika maadili kwa mazuri zaidi?
Nawaambia wadogo zangu waendelee kujifunza, maana kuna wengine wakifika umri fulani wanajiona kwamba ni wakubwa, chuo hakifai tena, ila sisi ni wakubwa na tunaendelea kusoma na tutaendelea kusoma, ambapo tutapo umri ambao tutaofikia tutaingia na madrasa nyingine, maana kuna wamama pia wanasoma.
Okay. Hivi elimu ina mwisho haina mwisho?
Haina mwisho.
Nini sasa ambacho pengine unaweza kuwaeleza wale ambao hawana nafasi ya kufika madrasa, wanajua umuhimu wa madrasa, umuhimu wa kupata elimu, lakini wapo mtaani tu, wale wazazi wao walizo wapeleki madrasa. Kitu gani ambacho unawaambia wale kuhusiana na hiki ili waje madrasa?
Nawaambia kuwa waje chuoni kujifunza, maana chuo chetu ni bure, hamna ada, hamna kwamba ukija hapa utaambiwa toa hela, hamna, unasoma tu.
Okay. Nakushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ndio mwanafunzi wa Almadrasa Madina wa kike ambaye amefanya vizuri zaidi na hatimaye ametoa ushauri na saha kwa wanafunzi, wazazi na walezi kuwa wafike madrasa kwa ajili ya kupata dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Sabikha TV. Hadi hapa hatuna la ziada na kutakia siku njema. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Piga.